Karibu katika makala itakayoangazia ugonjwa hatari unaowapata ndege na hasa kuku, ugonjwa wa mdondo. Kwa niaba ya mtayarishaji wa makala hii Gerard Lomile, mimi ni Vumilia Kondo. Hadi kufikia mwezi Mei mwaka 2024, kwa mujibu wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi, idadi ya kuku nchini Tanzania iliongezeka kutoka milioni 98 hadi milioni 103. Idadi hii imeongezeka kutoka sensa ya mifugo iliyofanyika mwaka 2019-2020, huku ikitaja kuwa kuku wa asili walifikia milioni 47.4, huku kuku wa kisasa yaani broiler, kroiler na layer wakifikia milioni 55.7. Takwimu hizi zinaonyesha ukuaji wa sekta ya ufugaji wa kuku nchini, ambapo kaya nyingi zinajihusisha na shughuli hii. Kwa mfano, ripoti ya mradi wa utafiti unaojishughulisha na mfumo wa kuhesabu uzalishaji wa gesi joto na tija ya mifugo nchini, yani LifeGaps ya mwaka 2020 inaonyesha kuwa kaya milioni 3.7 kati ya milioni 4.7 za kilimo nchini Tanzania zinajihusisha na ufugaji wa kuku. Ukuaji huu unachangiwa na juhudi za serikali na sekta binafsi katika kuboresha uzalishaji wa vifaranga, ambapo katika mwaka wa fedha 2023-2024 vifaranga zaidi ya milioni 95 vilizalishwa na kusambazwa nchini, ikilinganishwa na vifaranga milioni 84 vilivyozalishwa mwaka 2022-2023. Kwa ujumla, sekta ya ufugaji wa kuku nchini Tanzania inaendelea kukua kwa kasi, ikichangia kwa kiasi kikubwa katika ajira, lishe na uchumi wa taifa. Pamoja na sekta hii kukua kwa kasi, inakabiliwa na changamoto kadhaa, ikiwemo magonjwa ambayo yamekuwa yakirudisha nyuma jitihada za wakulima katika kuhakikisha wanaboresha maisha yao kwa kuingiza kipato, lakini pia kupata mboga. Clara Stima, Godson Kiboko, Veronica Bupamba na Mrisho Thabiti Ibrahim ni wakulima wanaojishughulisha na ufugaji wa kuku wa asili na kuku wa kisasa. Hapa wanaeleza nini kimewavutia kuingia katika ufugaji wa kuku.
Kilichonisukuma nianze kufuga kuku, siku moja nilienda Mazimbu nikamkuta rafiki yangu anafuga kuku wanyama pamoja na wa mayai. Kwa kweli pale pale na mimi nikasukumwa na mimi nianze ujenzi wa mabanda na kuanza ufugaji. Na tangu nimeanza ufugaji wangu wa kuku, mafanikio makubwa nimeyapata, nasomesha watoto, nimejenga nyumba.
Chuo cha SUA wakatujengea banda la kuku kwa ajili ya kuanzisha ule mradi. Na kuanzia pale mwanzoni pia walikuwa wametusaidia kwa ajili ya chakula kwa ule mwanzo wa kuanzia. Kwa hiyo wale kuku 30 tuliopewa, sisi kama shule tuliweza kufanya vizuri kwenye ule mradi. Na mradi ule ulizalisha kuku wengine mpaka wakafikia kuku 120. Mimi hicho ndicho ambacho kilinitia moyo na kikanisababisha kwa kupitia mafunzo yale niliyopewa na mimi nikaanza sasa kupata ile ari na hamu kwa ajili ya ufugaji.
Kitu kilichoanza kunipa mimi msukumo wa ufugaji kuku wa asili nikiwa toka awali na wazee, ina maana tulikuwa tunafuga kuku, tunapata hela, tunapeleka hela shamba na kulipa ada za shule. Baada ya kufariki wale wazee wangu wote, na mimi nikaendeleza mfugo, nikawa bado na yumba yumba ndani ya ufugaji, nilikuwa bado sina utaalamu. Baada katika kuhangaika hangaika na kufika SUA cha kilimo, nikawa nimepata mtaalamu, akawa ananielimisha jinsi ya ufugaji kuku wa asili, kutambua magonjwa na uvunaji kuku bora wa asili.
Napenda sana mifugo. Napenda kufuga kuku, mbuzi, bata, lakini sana sana nimebezi kwenye kuku wa kienyeji. Mimi niliamua kufuga kuku wa kienyeji kwa sababu niliona soko lake linalipa.
Uthubutu huu umewapa maendeleo makubwa pamoja na kuwepo kwa changamoto kadhaa. Miongoni mwake ni kuwepo kwa magonjwa mbalimbali ambayo wakati mwingine huwaletea hasara kubwa. Hivi karibuni Wafugaji wengi wamekuwa na ufahamu wa ugonjwa wa mdondo. Pia kuna wachache ambao bado hawajajua kuhusu ugonjwa, ikiwa ni pamoja na dalili zake.
Dalili ya kwanza ni kuku kuvaa koti pamoja na kujikunyata na kushindwa kula. Kama ni kuna kuku mmoja amekufa, ndo napeleka kwa daktari, ndo daktari anajua ni ugonjwa gani, aidha typhoid au coccidiosis au mdondo.
Dalili ya kujua huyu kuku anapata ugonjwa wa mdondo, kwanza anakuwa tofauti na wenzie ugonjwa unapomwingilia. Utamwona kwanza anachoka. Umeona, dalili ya kwanza anachoka. Dalili ya pili anakata tamu ya kula. Umeona, na kama utakuwa sio mtaalamu huyo anakufa. Lakini ukiwa mtaalamu basi unafuata dawa zake, unampa chanjo zile zake, kuku yule anapona, anaendelea na maisha yake. Dalili zingine, kuku utakuta anavaa koti. Utakuta kuku anavaa koti ile shuka hivi.
Dalili za ugonjwa wa mdonde au kideri, utakapoona kuku hapati tena ile hamu ya kukimbia kwenda kwenye chakula au ya kukimbilia kwenda kunywa maji, halafu akaanza kushusha mabawa yake chini, ni lazima kwanza uone kwamba kuna shida. Lakini kingine utakachokuja kukiona kwenye dalili ni kwenye kinyesi sasa. Utakapokuja kuona sasa kinyesi cha huyu kuku kimeanza kubadilika, na sasa anaweza akanya kinyesi aidha cha rangi ya kijani ambacho kimechanganyika na njano katikati yake, au na rangi kama kuna kama nyeupe. Basi mimi kama mfugaji ni lazima tu sasa nianze kutafuta wataalamu wa kuona kwamba sasa kuku wangu watakuwa wamepata shida.
Pamoja na wafugaji wengi kujua kuhusu ugonjwa huu, lakini kuna ukweli kuwa ugonjwa huu umegawanyika katika makundi kadhaa. Dr. James Mushi ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Anaeleza namna ugonjwa huu ulivyogawanyika.
Kuna virusi ambavyo vinasababisha ugonjwa mkali sana, ugonjwa wa wastani na ugonjwa ambao ni mwepesi. Virusi vinavyosababisha ugonjwa mkali sana vinaitwa velogenic viruses, ambayo ni jamii ya Newcastle disease virus. Alafu ugonjwa ambao ni wa wastani unasababishwa na wanaitwa mesogenic viruses, Newcastle disease virus. Alafu kuna ule mgonjwa mwepesi unasababishwa na lentogenic virus. Sasa dalili zinatofautiana kutegemea ni kirusi gani kimesababisha ugonjwa huu. Mathalani, kirusi cha kwanza ambacho nilichokutajia hapo awali ambacho kinasababisha ugonjwa mkali ambao ni jamii ya velogenic, kinasababisha magonjwa yanayoathiri sana mfumo wa fahamu, mfumo wa upumuaji na mfumo wa chakula. Kwa hiyo dalili za ugonjwa huu zitaonekana sana zikisababishwa na mifumo hii kutegemea ni upi mfumo umeathirika sana. Mathalani, kama sehemu ya mfumo wa chakula imeathirika zaidi, utaona anaharisha sana na mara nyingi kinyesi chake kitakuwa cha rangi nyeupe au ya kijani, na kinapoonekana cha kijani mara nyingi kwa dalili tu tunaweza kusema kwamba hizo ni dalili zinazoashiria zaidi uwepo wa ugonjwa wa Newcastle. Lakini pia kuna dalili za vifo vingi sana. Kwa hiyo vifo vingi vinatokea hasa unapokuwepo na hii aina ya kwanza ya ugonjwa unaosababishwa na virusi vya velogenic, na watakufa sana. Lakini pia kuna dalili kama kuathirika kwa mfumo wa neva, ambapo kuku mara nyingi wataonekana wakiwa na wanapooza mabawa pamoja na miguu, lakini pia wanakwenda, inafika wakati wanakuwa na tatizo la kupinda shingo. Utakuta anakuwa kama amechuchumaa, mabawa yako chini, lakini kichwa kimeangalia juu. Na ikiwa mfumo wa fahamu, wa kupumua ndio umeathirika sana, mara nyingi atajikuta anakoroma, anatoa makamasi mengi na pia na kukohoa. Sasa dalili hizi zinapungua makali kutegemea na aina ya kirusi. Aina ya kirusi cha pili nilichokutajia hapo awali, mesogenic virus, wenyewe ni si mkali kama huu wa kwanza. Kwa kiwango cha dalili huwa kinapungua, kwa vifo sio vingi sana sawa sawa na ilivyokuwa kwenye hii aina ya kwanza ya kirusi. Na pia kile kiwango cha mafua na matatizo ya kwenye mfumo wa chakula yanapungua. Na ikiwa kwamba kirusi anayesababisha ugonjwa ni huyu wa lentogenic ambaye nimesema ni dhaifu, mara nyingi yeye anakuwa na vifo vichache sana, na akikaa muda mrefu Ndio anaweza akajikuta anapata dalili za mfumo wa neva, lakini huwa mara nyingi vifo vyake ni vichache. Na kirusi huyu wa mwisho ndiye pia anayetumiwa katika kutengeneza chanjo za ugonjwa mzima wa mdonde.
Na je, ugonjwa huu hueneaje? Godson Kiboko na Mrisho Ibrahim wanaeleza.
Ugonjwa huu unatokeaje? Kwanza kinakuwa kipindi cha banda lako kwamba chafu, banda likiwa chafu, chakula hafifu, umeona, unapatikana ule ugonjwa tu haraka sana, wala uchelewi. Banda chafu, chakula hafifu, na maana kuku anakaa mle, chakula hakuna, njaa inamuuma, atakula ule uchafu. Akila ule uchafu unamsababishia matatizo.
Ugonjwa huu unaenea kwa haraka sana na kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu ugonjwa huu unaenea kwa njia ya hewa. Na sasa hapo mahali ambapo unafugia kuku wako, kama kuna mahali pamepata shida ya maambukizi ya huu ugonjwa, na wakati ambapo muda, wakati mwingine upepo unaelekea kule mahali ambapo na wewe banda lako lipo au mahali ambapo kuku wako nao walipo, basi kwa sababu unaambukizwa kwa njia ya hewa, ni rahisi sana kufanya maambukizi.
Maelezo yao yanathibitishwa na Dr. James Mushi ambaye anaeleza kitaalam namna ugonjwa huu unavyoenea.
Ugonjwa wa mdonde mara nyingi unaambukizwa kwa njia ya ukaribu, hasa kwa kupitia mate au vimiminika vyote vinavyotoka katika njia ya mdomo au pua. Na hivyo kwa mfano kuku wanakula katika eneo moja, mathalan chombo cha chakula au chombo cha maji, kwa kuwa wote wanaweka midomo mle, basi mate yale yanayodondoka kule yanabeba wale virusi kutoka kwenye kuku mmoja kwenda kwenye kuku mwingine. Lakini pia ni kwa njia ya hewa. Kawaida unapopumua au mnyama anapopumua, kuna kiwango fulani cha mvuke huwa kinatoka katika mfumo wa kupumua na pia mfumo wa mdomo. Sasa kuku, ukaribu wa kuku unaweza kusababisha hewa ya kuku mmoja kwenda kwa kuku mwingine, na hivyo kuhamisha pia wale virusi wanaosababisha ugonjwa kutoka kwenye kuku mmoja kwenda kwa kuku mwingine. Lakini pia kwa njia ya mfano mizoga, kuku anapofariki katika banda alafu kuku wakala, watakuwa wamekula chakula kutoka kwenye kuku, mabaki yale ya kuku mmoja kwenda kwa mwingine. Na pia kwa njia ya kinyesi, kama unavyofahamu tabia ya kuku, wanaweza pia wakajikuta wanadondosha vinyesi vyao kwenye chakula au maji. Basi kuku mwingine anapokwenda kula chakula kile au maji yale, akajikuta naye anapata ugonjwa ule ule. Hiyo ni kama kuku wapo ndani ya banda moja. Sasa kuna namna nyingine ya uambukizaji inajikuta inatoka nje ya banda. Sasa kama ni nje ya banda, kuna njia nyingi tu. Mathalan, mtoa huduma anatoa chombo cha kulia chakula kutoka kwenye nyumba au kwa jirani ambaye ana kuku wagonjwa akaja nao. Kwa kile chombo kitakuja tayari kina wadudu wale, ni virusi wale wanaosababisha ugonjwa wa mdonde. Lakini hata nguo zake, mavazi, kama unatoka kwenye banda moja au banda jingine ambalo tayari limeathirika, linaweza kuleta. Kwa hiyo matumizi ya vitu kama fagio, viatu, nguo, ndoo inaweza kuwa ni chanzo kimojawapo kikubwa sana cha maambukizi ya virusi vya mdonde kutoka kwenye banda moja hadi banda jingine.
Veronica Bupamba ni mfugaji wa kuku wa asili, ambapo pamoja na kuwa na kuku wengi, lakini anapohisi kuku wake wamepata ugonjwa wa mdondo, hutibu kuku wake kwa kutumia tiba za asili, kitu ambacho wafugaji wengi wanafanya kama anavyoeleza.
Mimi kuku wakianza kama amepooza hawachangamki, huwa na bonda bonda aloe vera na mwarobaini kwa pamoja, nachanganya kwenye ndoo ya maji nachuja, ikiwa nzito nzito ya kijani, nachuja nawekea kwenye maji ya kunywa. Wanakunywa, afu nakaa wanakunywa siku 7, afu nakaa tena mwezi mmoja na bonda tena nawapa. Kwa hiyo nakuwa nimepoteza kabisa ule ugonjwa.
Hata hivyo, ukweli ni kuwa ugonjwa huu hauna tiba. Kitu pekee mfugaji anaweza kufanya ni kukinga kuku wake wasipate mdondo.
Moja ya vitu ambavyo tunashauriwa na wataalamu wetu ili tuweze kudhibiti, kikubwa kabisa ni kuwapa chanjo. Chanjo ndicho kitu cha kwanza kabisa ambacho tunaweza tukakitumia sisi kama wafugaji au wakulima katika kudhibiti maambukizi ya huu ugonjwa. Na kwenye chanjo hizi sasa itategemea namna ambavyo mfugaji mwenyewe anaweza, kwa sababu Chanjo zipo nyingi na chanjo ziko za aina tofauti.
Nikishaona ugonjwa huo upo na natenga wale kuku wagonjwa pamoja na wazima, na watenga sehemu yake, ndio naanza kuhudumia wale wagonjwa pamoja na wale wazima pia naanza kuwapa na wenyewe naanza kuwahudumia. Ningewashauri wafugaji waendelee kuchanja, wasidharau, wasione kuku ni wazima, lakini ule ugonjwa unapoingia kwa kweli ni 100% huombui kitu chochote.
Kiuhalisia, ugonjwa wa virusi mara nyingi hauna tiba. Hivyo matumizi ya matibabu mbadala ikiwemo mitishamba na vingine havitibu mdonde, ila vinakuwa kama sehemu ya lishe kuimarisha mfumo wa kinga wa kuku. Kwa hiyo saa nyingine hupunguza madhara kwa namna hiyo. Kwa hiyo kama kuku wanapata madhara kwa sababu ama kinga yao ilikuwa si nzuri, kwa hiyo wanapopata vile, wakati mwingine vilikuwa ni virutubishi vinaboresha kinga ya mwili na kupunguza madhara ya ugonjwa, lakini si kuponesha. Ugonjwa wa mdonde bahati nzuri una chanjo. Na chanjo zimegawanyika katika makundi makuu mawili. Moja ni chanjo tunasema zilizo hai, na chanjo ambazo zimepunguzwa makali au zimeuawa, zilizouawa. Kwa hiyo zilizo hai, mfano wa chanjo tunazozipata katika mazingira yetu, kuna hii tunaita ni Lasota ni mojawapo, alafu kuna B1. Hizo ni mfano wa chanjo ambazo tunazipata katika mazingira kwetu, chanjo zilizo hai. Alafu kuna chanjo ambazo zimeuawa, ambazo zenyewe zote zinatumiwa katika kupunguza makali ya au kukinga katika ugonjwa wa mdonde. Alafu kuna chanjo ambazo ni lazima zihifadhiwe katika mazingira ya ubaridi, kwa mfano kwenye fridge au freezer, tegemea na muda ambazo zinaenda kutumiwa. Halafu pia kuna ambazo zinaweza kuhimili mazingira ya joto. Sasa zote hizi zinatumiwa katika kukinga magonjwa ya mdonde na zina taratibu zake za kuchanja. Kuna nyakati kutegemea na kundi unalokwenda kuchanja. Kwa mathalan, ukiwa na kuku wadogo, kinga yao huwa iko chini kuliko kuku wakubwa. Pia inategemea aina ya kuku unayokwenda kuchanja. Kwa mfano, una kuku wa broiler hawa wanyama, una kuku wa mayai na una kuku wa kienyeji. Utaratibu wa uchanjaji huwa pia unatofautiana. Na utaratibu wa uchanjaji unatofautiana kwa sababu kuku mathalan wa biashara hawa broiler na wa mayai, utaratibu wa kuchanja umepangika kwa sababu wale kuku huwa wanafugwa kibiashara. Kwa hiyo mara nyingi mfugaji huwa ana tabia ya kufuatilia utaratibu wa kuchanja, lakini hawa wa kienyeji mara nyingi si rahisi sana mkulima akawawekea maanani kwa sababu si wengi na anaona kama ni gharama kwenda kununua chanjo. Katika banda uhakikishe kwamba linapata hewa ya kutosha, linapata pia likavu kiwango cha wastani kuzuia wadudu wasibaki katika mazingira. Alafu kuhakikisha kwamba vyombo vya kulishia kuku wako havichangamani. Ni vyema kila banda likawa na vyombo vyake, na pia ikiwezekana mtoa huduma kwa kuku akawa kila banda ana wa kwake, na kama anatoka nje ya eneo lako la ufugaji, ni vyema huko anakotoka asiwe pia anafuga kuku au ndege wa aina nyingine yoyote, kwa sababu kuna uwezekano akatoka huko akawaambukiza kuku wako. Na pia ni vyema kwa sababu mara nyingi atakuwa na vitu vya kumsaidia kama viatu na vitu vya namna hiyo. Ni vyema mlangoni pa kuingilia katika banda la kuku vikawekwa dawa ya kuua wadudu. Zipo aina nyingi tu za dawa, mojawapo ni Viridi ya kawaida. Anapaswa aingie akanyage kwenye maji, alafu aingie kwenye banda, na ikiwezekana abadilishe nguo za kufanyia kazi zilizomo bandani zibaki bandani, anapotoka avae nyingine atoke.
Mdondo unapoingia katika shamba lako la kuku, unaweza kuleta hasara kwa 100%, yaani unaweza kuua kuku wako wote kama Dr. Mushi anavyofafanua.
80% mpaka 100% ya kuku wanaweza wakaisha wote, kwa sababu kama nilivyoambia, kuku wadogo kinga yao inakuwa ni ndogo sana katika mwili, tofauti na kuku ambao tayari wameshakuwa wakubwa, ambao kidogo wamepata walishapata ama kuugua au kukutana na wale virusi, kwa hiyo wana kinga kiwango fulani cha chini. Kwa hiyo mkulima anaweza akajikuta banda lote limekwisha kwa vifo, Lakini kama ni kuku wakubwa ambao pia nao wanaathirika na ugonjwa, na kama wanataga, mathalani hapo mwanzoni nilikwambia mfumo wa chakula huwa unaathirika, na mfumo wa fahamu. Kuku ambaye ameathirika kwa vyovyote vile ulaji wake utapungua sana, hata kama atapona. Kwa sababu kuna wakati mwingine wanaweza wasife, maana nilikwambia ni asilimia 80 mpaka 100. Hiyo asilimia 20 ibakia, mathalan ni kuku wa mayai, hana uwezo tena wa kumeng'enya chakula kwa kiwango kinachofaa. Kwa kama alikuwa anataga, kwa vyovyote vile utagaji utapungua sana, au ni wanyama, ule kiwango cha kukua kitapungua sana.
Je, wafugaji hawa wamewahi kupata mafunzo yoyote ya kukabiliana na ugonjwa huu?
Mimi wataalamu ninaotegemea mpaka hii leo walionipa elimu ni wa SUA, na mpaka leo niko nao wa SUA, sio wakata. Umeona? Sio wakata. Ile wakata kuna mwaka mmoja walinichukuaga tu, nilikuwa mimi mwenyekiti wa kilimo na mifugo kata. Umeona? Nilikuwa natoa elimu hiyo ya ufugaji. Lakini mimi baada ya kupata elimu SUA ile nikawa navuna kuku wengi na nikapata wateja kutoka Dar es Salaam na kuja kuchukua kuku hapa.
Nashukuru sana chuo cha kilimo SUA, na kwa sababu mwaka 2010 mwezi wa 10 walituchagua baadhi ya walimu na wakatupeleka kwenye mafunzo ambayo yalichukua muda wa wiki 2. Mafunzo haya yalikuwa ni maalum kwa ajili ya ufugaji wa kuku wa asili.
Naam, ni vyema sasa tukajua ugonjwa huu kwa asili umetokea wapi.
Kihistoria, ugonjwa huu ulianza sehemu inaitwa Java, Indonesia, mwaka 1926. Of course baadaye ukaenda Uingereza, sehemu inaitwa Newcastle. Kwa hiyo ugonjwa huu ni ugonjwa wa ndege wote wa kufugwa na wa porini, na upo sehemu zote duniani, japo kwenye maeneo machache kama Canada na Marekani unasadikika kuwa umemalizika kabisa, japo kumekuwa na nyakati chache chache za ugonjwa kutokea. Lakini kwa sasa ni ugonjwa unaopatikana kila mahali, Afrika, Asia na Tanzania ikiwa mojawapo. Ugonjwa huu unasababishwa na virusi jamii ya Paramyxovirus type 1 ambao unaathiri zaidi ndege wafugwao na hasa kuku kuliko ndege wa porini, japo wote huwa wanaathirika kwa kiwango sawa.
Najua umejifunza mengi kupitia makala hii iliyotufafanulia kinaga ubaga kuhusu ugonjwa wa mdondo, chanzo chake, dalili, namna unavyoenea, mbinu za kinga na athari zake kwa sekta ya ufugaji. Ni matumaini yetu kuwa wafugaji wakizingatia kwa makini taratibu za chanjo wataweza kuepuka hasara kubwa na kuendelea kunufaika na ufugaji wa kuku. Kwa niaba ya mtayarishaji wa makala hii Gerard Lomile, mimi ni Vumilia Kondo. Asante na kwaheri.